Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2019 tunakutana katika Habari Clouds. Mimi ni Harris Kapiga, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Wa Habari Tanzania. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa yeye amemhakikishia Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa matukio ya mashambulizi dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini sio msimamo wa serikali ya nchi hiyo, na hivyo basi serikali itaendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano wake wa kidugu na kihistoria na nchi ya Tanzania. Taarifa ya Ikulu inasomwa kwako na Tamim Adam.
Rais Ramaphosa amemtuma mjumbe maalumu Jeffrey Radebe ambaye ni waziri wa nchi mstaafu Afrika Kusini aliyeongozana na mshauri wa rais wa Afrika Kusini katika masuala ya ushirikiano wa kimataifa Dr. Khulu Mbatha kuwasilisha barua yenye ujumbe huo kwa Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika ujumbe huo, Rais Ramaphosa amefafanua kuwa Afrika Kusini inatambua mchango mkubwa wa Tanzania kwa nchi hiyo wakati wa harakati za kupinga ubaguzi wa rangi na kupigania uhuru, ambapo Tanzania ilijitolea kambi na misaada mbalimbali kwa wapigania uhuru.
This is the message that we've been bringing from South Africa, that what has happened does not represent the values of the president nor the people of South Africa. That law enforcement agencies are doing all they can to bring to book all those who are involved.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na mjumbe maalum wa Waziri Mkuu wa Ethiopia ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Ethiopia Hirut Zemene Kassaw.
Very grateful to get a very strong message from His Excellency President Magufuli and to be delivered to my Prime Minister that Tanzania considers Ethiopia as an old-standing African sisterly country.
Nao ulijikita katika mambo makuu matatu. Moja ni kuhusu kuendelea kutafakari kuhusu matumizi endelevu na matumizi bora zaidi ya maji ya mto Nile ambayo nchi zote hizi zinachangia maji hayo.
Hilo ni jema na linafurahisha kama udugu na historia yetu ya Tanzania na Afrika Kusini bado inaendelea kuwa swafi, salama na ya kuvutia. Hii ni Habari Clouds. Licha ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hapa nchini kudhibiti uingizwaji wa dawa za kulevya kwa 90%, changamoto kubwa iliyobaki ni watumiaji hao kutumia dawa ambazo zinatengenezwa maabara. Taarifa ya Jerome Resasi inasomwa kwako na Nurdin Kabwanga.
Takwimu za mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya nchini zinaonyesha kuwa taasisi hiyo kwa kushirikiana na wadau wengine wameweza kudhibiti uingizwaji wa dawa hizo kwa 90%. Hata hivyo, changamoto kubwa imebaki ni uwepo wa dawa za kulevya zinazotengenezwa maabara, ambapo baadhi ya watumiaji wanatumia ili kuondoa uraibu. Akizungumza wakati wa kuzindua banda la kuelimisha juu ya athari za dawa za kulevya Magogoni jijini Dar es Salaam, kaimu kamishna wa mamlaka hiyo James Kaji anabainisha.
Kuna kesi nyingi ambazo zimeweza kukamatwa juzi juzi. Kwa mfano kuna mtu alikamatwa na kilo 63 Mtwara, aliweza kuhukumiwa miaka 20. Kwani ni baadhi tu ya juhudi ambazo zinafanywa na mamlaka.
Baadaye kamishna Kaji akabainisha namna dawa hizo zinavyoathiri nguvu kazi ya taifa.
Nchi yetu sasa hivi tunahitaji manpower, tunahitaji nguvu kazi, na asilimia kubwa ni vijana. Tumsaidie Mheshimiwa Rais, anajitahidi kuweka serikali ya viwanda, nguvu kazi, lakini matokeo yetu watendaji wenyewe ndio tunakuta vijana wetu ambao katika hali hii.
Pili Misana ni mkurugenzi wa kituo cha kusaidia waathirika wa dawa za kulevya cha Pili Misana Foundation Kigamboni, anataja lengo la kituo hicho.
Sisi ndo ambao tunaathirika kwa wingi, kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja tuweze kumtokomeza huyu adui ambaye anatumaliza, ambaye anadidimiza uchumi wa nchi yetu.
Mrisho Hamisi na Shaban Kondo ni baadhi ya vijana ambao wameachana na matumizi ya dawa hizo.
Na bado naendelea kuwepo pale mpaka hapo ndapoona tayari nimeweza kujitegemea na kutoka na kwenda kuhamasisha vijana wengine waliokuwa bado mitaani wanatabika na madawa kulevya, kuwa nawapelekea ujumbe nao waweze kuja kwenye vituo kama hivi.
Msaada ambao unapatikana mara nyingi sana sisi ambao tumekaa katika taasisi hii tukitoka nje mitaani, kwa wale wanaotufahamu kwamba nilikuwa zamani teja, lakini leo naendelea vizuri, basi wana wao wanapata mwamko, wanatamani kuwa kama mimi.
Kiachana na habari hizo za dawa za kulevya, serikali imewataka wadau wa kilimo kujadiliana ni kwa nini bei ya mahindi ipo juu wakati kuna mahindi ambayo Ya kutosha hapa nchini na takwimu za Wizara ya Kilimo kuonyesha kuwa nchi imezalisha chakula kwa asilimia 109 ikiwa ni ziada ya tani milioni 2.5. Taarifa ya Sharifa Mdeme inasoma kwako na Hussein Mihayo.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Profesa Siza Tumbo ametoa tafiti hiyo wakati akifungua mkutano wa kupokea tafiti kuhusu kuimarisha usalama wa chakula unaotekelezwa na Taasisi ya Tafiti za Kiuchumi na Kijamii ESRF kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo. Profesa Tumbo amesema kwa sasa bei ya mahindi imepanda kupita kiasi hadi kufikia shilingi 107,000, wakati mwaka jana muda kama huu bei ya gunia la mahindi ilikuwa ni shilingi 65,000.
Hii washa hii ni pamoja na kujadili hayo na kutoa mapendekezo ya namna gani huku mbele twende. Sio kwamba hatuna chakula, tunacho. Kwa ajili mmetoka sehemu mbalimbali, mnaweza mkatoa ushauri ambao sisi kama Wizara ya Kilimo tunaweza tukauchukua na kuutumia.
Pia naibu katibu mkuu huyo alisema kwa sasa ukuaji wa uchumi kwenye kilimo ni asilimia 5.3, lengo likiwa ni kufikia asilimia 6, huku akisema zao kubwa ambalo linaagizwa kutoka nje ya nchi ni ngano kutokana na uzalishaji kuwa chini hapa nchini.
Wakati tunaongelea haya yote, ni muhimu kuweza kuangalia na hiyo tathmini, mikakati gani tunaitengeneza ya kuzalisha ngano yetu ndani ya nchi, kwa sababu sehemu kubwa tunategemea kutoka nje.
Na tunaamini kabisa taboresha kazi ambazo tunazifanya kama idara katika kupata taarifa sahihi ambazo zitasaidia wakuu wetu kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Wakati homa ya kilele cha msimu wa Tigo Fiesta ikiwa inaendelea kupanda katika jiji la Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Temeke ambayo ndiyo wilaya mwenyeji wa msimu huo amewahakikishia usalama wakazi wote wa wilaya ya Temeke na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Aziz Kindamba ameandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya kuzunguka takribani mikoa 6 ya Tanzania, msimu wa Tigo Fiesta mwaka 2019, sasa ni zamu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na safari hii kwa mara ya kwanza kabisa inafanyika katika wilaya ya Temeke katika uwanja wa Uhuru. Niko na mwenye wilaya yake hapa.
Ni heshima kubwa mmenipa, ni heshima inafanyika ndani ya wilaya yangu kwenye viwanja vya Uhuru. Na kwa niaba ya wananchi wa Temeke nione kwamba ni fursa tumeipata, fursa ya kufanya biashara, fursa ya kuinua vipaji vyetu. Ni mkesha ambao utakuwa na wanamuziki wote unaofahamu Tanzania, bendi unaozifahamu Tanzania, wanamuziki wote maarufu na wasema wanaofahamu Tanzania. Ni heshima kubwa. Kwa hiyo niwaombe wanatemeke, niwaombe wananchi wa Temeke, kwenye mkesha huo tusikose, wote tuhudhurie bila kukosa.
Wewe ukiwa kama ni pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, pengine unawahakikishiaje wana Temeke na wana Dar es Salaam kwa ujumla swala zima la ulinzi na usalama wakati wa msimu huu wa Tigo Fiesta kilele chake kitakachofanyika hapa kwenye uwanja wa Uhuru?
Naomba niwahakikishie wanatemeke, mkesha wa tarehe 8 uko salama salimini, ulinzi upo, tumejipanga vizuri na kamati yangu ya ulinzi salama. Kwa hiyo watu utaingia salama na utatoka salama, na kama kuna vibaka walikuwa wanafikiria, wala wasiguse wala wasiwazie, watapata tabu sana, kwa sababu watashughulikiwa sana na vijana wangu wa polisi. Kitu hicho, uhalifu hautaruhusiwa wala wizi hautaruhusiwa. Amani itatawala, watu wataingia salama na watatoka salama. Tigo Fiesta nawapenda.
Kama ambavyo ametoka kumsikiliza mkuu wa wilaya ya Temeke ambaye pia ndiye mwenye dhamana ya ulinzi na usalama katika wilaya hii ya Temeke. Tarehe 8, siku zinakwenda kweli kweli kuelekea kwenye kilele cha Tigo Fiesta mwaka huu 2019 hapa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Historia mpya kabisa inaandikwa. Tigo Fiesta 2019 levels baby.
Tigo Fiesta mwaka 2019 kilele chake kinafanyika jijini Dar es Salaam tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. How can you dare to miss that?
Rafiki yako Mwewe ambaye mimi namuita Prof yuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba anakupa alichokuwa amekiandaa leo. Kipi? Karibu.
Waliopanga mradi huu walikuwa na nia njema ya kuwaondolea adha wakazi wa Kisongo mkoani Arusha ili eneo hili lisiwe kikwazo. Fedha zikatolewa, mkandarasi akaanza kazi, wananchi wakaona afadhali sasa watapita katika eneo hili bila kujali kuwa ni msimu wa mvua ama jua. Lakini cha kushangaza hapa, kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa ujenzi wa mradi huu umesimama na mkandarasi ametokomea. Ndugu zangu, kilichopo hapa ni marundo ya vifusi ambayo yameshaota majani, mchanga na kokoto ambavyo vyote vimeachwa bila uangalizi wowote. Wahusika, hivi mnajua athari za kuuacha mradi huu bila kuukamilisha? Hebu ioneni huruma mirunda hii. Fikirieni upya nguvu kazi iliyotumika hapa ikiwa mvua itatokea. Hivi mnataka wakazi hawa wa Kisongo waendelee kula vumbi hadi lini? Mwewe anawauliza wahusika, mnakwama wapi wakati serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo? Kutoka katika daraja hili lililotelekezwa kuelekea Kisongo mkoani Arusha, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Mimi na wewe tukutane katika habari kimataifa.
Gana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.